Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa tunawashikilia watu wanne, wote ni wanaume, baada ya kuwa wamefanya mauaji ya kikatili. Ni kwamba hao tunaowashikilia wanaume wanne walimuua kikatili ndugu yao anaitwa Mashaka Michael Sichone mwenye umri wa miaka 30, ni mkazi wa wilaya ya Kalambo. Hawa walimuua kwa kumchinja wakitumia panga, kwamba walitenganisha kabisa kichwa pamoja na kiwiliwili, na baada ya kuwa wamemuua na kutenganisha kichwa na kiwiliwili, ile kichwa waliondoka nacho na kiwiliwili kikabaki nyumbani kwa huyu marehemu. Tukio hili, wanahabari, ni la tarehe 27 Januari mwaka huu 2025 na lilitendeka usiku wa manane katika kijiji cha Kalepula, wilaya hiyo ya Kalambo. Chanzo cha mauaji haya ni imani za kishirikina, kwamba hawa watu tunaowashikilia waliamini kwamba huyu Mashaka Michael ambaye naye ni ndugu yao alimuua baba yao kwa kumroga. Kwa hivyo basi walipanga naye wamuue, ikiwa ndio njia sasa ya kulipiza kisasi. Watuhumiwa wote wanne baada ya kuwa wametekeleza mauaji haya walikimbia kijijini pale na kwenda kujificha maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Lakini kwa jitihada tulizozifanya polisi, hatimaye wote wanne tumewakamata na wametuonyesha katika mahojiano, wametupeleka na kutuonyesha walikotupa kile kichwa ndani ya mto. Kile kichwa tumekitafuta, hatimaye nacho tumekipata. Nitoe wito, tuachane na imani za kishirikina. Si kila anayekufa amerogwa. Hata maandiko yanatuambia kila aliyezaliwa na mwanamke atayaonja mauti. Kwa hiyo tuwahimize watu, wananchi, endapo tuna mgonjwa tumpeleke hospitalini akapate vipimo, wabaini kinachomsumbua ni nini, atapata tiba. La, Mungu akiamua basi ndio itakuwa ndio njia yake ya kuondoka duniani kama maandiko yanavyotuelekeza. Lakini kwa hawa wenye tabia za kutenda uhalifu ni wasii waache, kwa sababu hata ungeufanya gizani, hata ufanyie wapi, hata ukajifiche wapi, kwa utaalamu tulionao na kwa sayansi ya sasa hivi, usitegemee kwamba utaukwepa mkono wa sheria. Tutakukamata tu hata ukajifiche wapi. Mfano ni hawa walikuwa wamejificha maeneo mbalimbali, lakini kote tumewatafuta, hatimaye tumewapata. Sasa mkono wa sheria utachukua nafasi yake. Lakini niendelee kuwaomba wananchi wa mkoa wetu wa Rukwa watupe taarifa kabla ya matukio, lakini hata kama yakishatokea matukio hayo, basi watupe taarifa ambazo zitatuwezesha kuzifanyia kazi na kufanikisha ukamataji pamoja na upelelezi wa kina na kupata ushahidi wa kutosha.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta? Vipi pampu za kuvuta maji washakwibia sana? Acha nikupe lokesheni. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, namzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge, kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.